Nchi za Magharibi zimeendelea kuishinikiza Urusi kusikiliza maombi ya Ukraine ya kuondoka katika ardhi ya Ukraine ambayo wao watu wa Magharibi na Ukraine wanasema ni mali yao, ili waweze kumaliza mgogoro unaoendelea katika mataifa hayo.
Дорогие друзья, уважаемые граждане России, сегодня, 30 сентября, мы отмечаем День воссоединения с Россией Донецкой и Луганской народных республик, Запорожской и Херсонской областей.
Urusi yenyewe imejibu vizuri tu kwamba hakuna siku maeneo walioyachukua nchini Ukraine yatarudi mikononi mwa Ukraine, labda dunia iumbwe upya, na wakiendelea kuwaletea kiburi watachukua maeneo mengine ya Ukraine na hakuna kitu watawafanya.
Сердечно поздравляю всех граждан нашей страны с этим поистине судьбоносным событием. Мы шли к нему через годы и непростые испытания. Знали, в каких невыносимых условиях постоянных обстрелов, блокады долгих 8 лет жил Донбасс.
Sasa kuthibitisha hilo, leo Septemba 30, Rais wa Urusi Bwana Vladimir Vladimirovich Putin katika hotuba yake kwenye siku ya kuungana kwa jamhuri za Donetsk, Lugansk pamoja na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson na kuwa sehemu ya Urusi, ameendelea kupigilia msumari kwenye kidonda.
Каким притеснениям подвергались жители Новороссии. Они выступили против вооруженного государственного переворота в Киеве, дали отпор неонацистской диктатуре, которая хотела навсегда оторвать их от исторической родины, от России.
Na sasa kama ilivyo kawaida, tumekuleteeni hotuba ya Bwana Vladimir Putin katika taifa la Urusi, lakini pia dunia kwa ujumla.
Но не бросили своих братьев и сестер. Пытались достичь мирного разрешения тяжелейшего конфликта.
Akianza kwa kusema, wananchi wa Urusi na marafiki wengine, leo Septemba 30 tunaadhimisha siku ya kuungana kwa jamhuri za watu wa Donetsk na Luhansk na mikoa ya Zaporizhzhia na Kherson ambazo ziliungana na Urusi.
Вы знаете, чем закончились эти переговоры. Ложью, подлогом и обманом со стороны западных элит, которые за это время превратили Украину в свою колонию, в военный плацдарм, нацеленный на Россию.
Kwa moyo mkunjufu nawapongeza raia wote wa nchi yetu kwa tukio hili la kihistoria.
Они планомерно насаждали ненависть и радикальный национализм, разжигали вражду ко всему русскому, поставляли оружие, направляли наемников и союзников, готовили украинскую армию к новой войне, чтобы опять, как весной и летом 2014 года, устроить карательную акцию на юго-востоке.
Tumefika hapa baada ya miaka mingi ya changamoto na majaribu magumu. Tumeshuhudia hali ngumu ambayo Donbas ilipitia kwa miaka 8 ya mashambulizi ya mara kwa mara pamoja na vizuizi na dhuluma walizokumbana nazo watu wa Novorossiya. Wao walipinga mapinduzi ya kijeshi kule Kiev na walikataa udikteta na neonazi uliokuwa ukijaribu kuwatenganisha milele na mama yao wa kihistoria Urusi, au Putin hapa akimaanisha kwamba Ukraini walitaka kuyatenganisha maeneo hayo na taifa la Urusi.
В качестве цели были намечены не только Донбасс, но и Крым, и другие российские регионы. Дальнейшее развитие событий полностью подтвердило необходимость и обоснованность специальной военной операции, ее поистине освободительный характер.
Hatukuwaacha ndugu zetu na tulitafuta suluhisho la amani katika mgogoro huu mkubwa, na mnajua jinsi mazungumzo hayo yalivyomalizika kwa uongo, udanganyifu na usaliti wa viongozi wa Magharibi ambao waligeuza Ukraini kuwa koloni lao na kituo cha kijeshi ambacho kinatumika kuishambulia Urusi.
Хочу обратиться сейчас к жителям Донецкой Народной Республики, Луганской Народной Республики, Запорожской и Херсонской областей. Спасибо вам за стойкость, решительность и твердость, за то, что вы передаете из поколения в поколение наши духовные ценности, историческую память, традиции и культуру.
Viongozi wa Magharibi walipandikiza chuki na utaifa mkali, wakachochea uhasama dhidi ya kila kitu cha Urusi, wakasambaza silaha, wakatuma mamluki na washauri na kufundisha jeshi la Ukraini kwa ajili ya kujiandaa na vita mpya, ili kama ilivyokuwa katika majira ya kuchipua na kiangazi mwaka 2014 waanzishe tena operesheni ya adhabu kusini mashariki mwa taifa la Urusi.
И прежде всего, великую любовь к Отечеству, которая является для всех нас главной опорой в жизни. Сегодня все вместе мы отстаиваем безопасное, благополучное будущее для наших детей и внуков.
Malengo hayo hayakujumuisha tu Donbas, bali yalijumuisha Crimea na mikoa mingine ya Urusi.
Нашу общую судьбу, память о достижениях и победах великих предков, верность их традициям и заветам.
Matukio yaliyofuata yalithibitisha uhalali wa operesheni maalum ya kijeshi ya Urusi na asili yake ya kweli ya ukombozi kwa nchi za Ukraini.
Эти чувства дают силу участникам специальной военной операции.
Nataka kuwahutubia wakazi wa jamhuri za Donetsk, Lugansk na mikoa Zaporizhzhia na Kherson.
Сражаясь сейчас в Донбассе и Новороссии, отстаивая Курские, Белгородские, Брянские рубежи, они защищают всю огромную, прекрасную, любимую нами Россию.
Asanteni kwa uthabiti wenu, uamuzi wenu na nguvu zenu kwa kuendeleza kutoka kizazi hadi kizazi maadili yetu ya kiroho, kumbukumbu ya kihistoria na mila pamoja na tamaduni zetu.
Мы гордимся нашими героями.
Zaidi ya yote, kwa upendo wenu mkuu kwa Urusi ambao unabakia kuwa chanzo chetu kikubwa cha nguvu maishani.
Делаем все, чтобы поддержать их. На освобожденных территориях активно восстанавливаются предприятия, строятся жилые дома, больницы, школы, детские сады.
Leo kwa pamoja tunalinda mustakabali salama na wenye mafanikio kwa watoto wetu na wajukuu wetu, hatima yetu ya pamoja, kumbukumbu ya mafanikio na ushindi wa mababu zetu wakuu na uaminifu wetu kwa mila zao pamoja na maagizo yao.
В эту работу включены все российские регионы. Многое делают представители и крупного, и малого бизнеса. Огромный вклад вносят волонтеры, общественные и религиозные организации, парламентские партии.
Hisia hizi zinawapa nguvu washiriki wa operesheni maalum ya kijeshi wanaopigana sasa kule Donbas na Novorossiya, wakilinda mipaka ya mikoa ya Kursk, Belgorod pamoja na Bryansk.
Благодарю всех граждан страны за эту сплоченность и патриотический настрой. Правда на нашей стороне. Все намеченные цели будут достигнуты.
Wanailinda Urusi yetu kubwa, nzuri na tunayoipenda.
С праздником, дорогие друзья!
Tunajivunia mashujaa wetu na tutafanya kila tuwezalo kuhakikisha tunawaunga mkono.
С Днем Воссоединения!
Tunarejesha kwa bidii viwanda na kujenga nyumba za makazi, hospitali, shule na vituo vya watoto katika maeneo yaliyokombolewa. Mikoa yote ya Urusi inashiriki katika juhudi hizi. Biashara kubwa na ndogo zinafanywa kwa mchango wao, wanajitolea. Mashirika yasiyo ya kiserikali na ya kidini pamoja na vyama ambavyo vinaunda bunge vimeendelea kuchukua jukumu hili kubwa. Ningependa kuwashukuru raia wote wa nchi yetu kwa umoja na roho yenu ya kizalendo. Ukweli uko upande wetu. Malengo yote tuliyojiwekea ni lazima yatatimizwa. Siku njema, sherehe njema marafiki, siku njema ya kuungana. Hii ni hotuba fupi sana ambayo ameizungumza Bwana Vladimir Putin. Kindly, ilikuwa ni hotuba ambayo ameitoa kwa muda wa dakika 3 tu, lakini ni hotuba ambayo imejaa vitu vingi ambavyo pengine watu wa magharibi wasingependa kuvisikia, lakini kwa bahati mbaya shakuwa ni lazima avisikie. Putin anataka kutuambia nini katika hotuba yake hii?
Anataka kutuambia kwamba maeneo yote ambayo yalijiunga na Urusi, ikiwemo hizo Donbas, ikiwemo Luhanski, ikiwemo Zaporizhzhia, Kherson pamoja na maeneo mengine, Crimea na kwingine kote huko ni mali halali ya Urusi, na ndiyo maana leo hii hawa watu wameendelea kuwa sehemu ya Urusi huku wakimtii kiongozi huyo wa Urusi Vladimir Putin kama rais wao. Sasa maswali mengi yanaweza kuwa ni sababu zipi ambazo zilifanya maeneo haya ya Donbas, Luhanski, Zaporizhzhia, Kherson na maeneo mengine kujiunga na Urusi. Maeneo haya yaliamua kujiunga na Urusi kwa sababu ambazo pengine kimsingi zilikuwa zikijadiliwa katika muktadha wa kisiasa, kijamii na kiusalama. Sababu mojawapo ilikuwa ni ule mgogoro wa kisiasa na mapinduzi ya Ukraine ya mwaka 2014. Nafikiri wengi mnafahamu kuhusiana na mgogoro huu kwa sababu mwaka 2014 ilikuwa ni Februari, Ukraine ilikumbwa na mapinduzi ambayo yalisababishwa kuondolewa kwa Viktor Yanukovych ambaye alikuwa na uhusiano mzuri sana na Urusi. Mapinduzi haya yalifuatiwa na serikali mpya yenye mwelekeo wa magharibi. Hii ilisababisha mgawanyiko, mipasuko mikubwa ya kisiasa katika sehemu za Ukraine ambazo zilikuwa zinapenda kuungana na Urusi kama vile Donbas pamoja na Luhanski, na sehemu ambazo zilikuwa zinapenda sana uhusiano wa karibu na mataifa ya magharibi. Na ifahamike, tunapozungumzia maeneo ya Donbas, tunazungumzia maeneo ya Luhanski, tunazungumzia maeneo ya kule Crimea na maeneo mengine. Asilimia kubwa ya raia ambao wanaishi maeneo hayo walikuwa wanazungumza lugha ya Kirusi na wanazungumza Kirusi vizuri kuliko lugha nyingine yoyote ambavyo wanaweza wakazungumza. Kwa hiyo hawa wengine walikuwa ni Warusi pure kabisa wa kuzaliwa, lakini wengine walikuwa wanatoka katika maeneo jirani kama Ukraine, kama ambavyo tumekuwa tukiwaambia kwamba hizi Ukraine, Urusi na maeneo mengine zote zilikuwa zipo kwenye ule muungano wa Soviet kabla hujavunjika ile mwaka 1991. Sasa sababu nyingine ambayo ilipelekea hawa watu waweze kujiondoa, nimewaambia lugha pamoja na utamaduni ambao walikuwa nao. Wakazi wengi wa Donbas, Luhansk, Zaporizhzhia na Kherson wanajitambulisha kitamaduni, lakini pia lugha pamoja na historia ambayo inafanana na Urusi. Watu wengi katika maeneo haya ni wazungumzaji wazuri wa Kirusi na ambao wanajiona kwamba wapo karibu sana na Urusi kuliko ambavyo pengine wapo karibu na Magharibi au serikali kuu ya Ukraine. Kwa hiyo walikuwa wanaamini kwamba kujiunga na Urusi kwanza kunasaidia wao kuhifadhi tamaduni, lakini pia kuna wasaidia wao kuendeleza matumizi ya lugha ya Kirusi kuliko wangeelekea huko nchini Ukraine. Lakini pia tunafahamu kuna yale mapambano ya kijeshi na mzozo kule Donbas. Tangu mwaka 2014 eneo la Donbas lilikuwa kwenye mgogoro mkubwa wa kijeshi kati ya vikundi vya wapiganaji ambao wanataka kujitenga ambao wanaungwa mkono na Urusi na serikali ya Ukraine. Maeneo haya yalipitia mashambulizi makali na madhara makubwa ya kivita. Wakati Urusi ilipoingilia kijeshi mwaka 2022, Urusi walilazimika kujenga hoja kwamba wanalazimika kuwalinda watu wa Luhansk na Donetsk dhidi ya kile ambacho wanasema ni udhalimu wa serikali ya Ukraine. Na ndio maana hawa watu walipata hilo gap la kujiunga na serikali ya Urusi. Lakini kama haitoshi, sababu nyingine za kwa nini waliamua kwa upande wa Urusi ni sababu za kijeshi pamoja na operation ya Urusi. Mnamo Februari mwaka 2022, Urusi walitangaza Special Military Operation, operation maalum ya kijeshi nchini Ukraine, ambayo ilikuwa inalenga kulinda watu wa Urusi na waasi wa Urusi waliokuwa kwenye maeneo ya mashariki mwa Ukraine, hususan Donbas. Na Urusi ilijitanabaisha kwamba lengo ni kuizuia kile ambacho wanakiita ni mauaji ya watu wenye asili ya Urusi katika maeneo haya, wakisema kwamba Ukraine imekuwa ikitumia mbinu za kikatili sana kwa raia ambao wanaishi kule Donbas. Lakini pia tunafahamu ile referendum ambayo au mnaita referendum ambayo ilifanyika mwaka 2022, ilikuwa ni kura ya maoni Septemba, ambapo Urusi waliratibu kura za maoni katika maeneo haya, ambapo wakazi wengi walipiga kura ya kuunga mkono kujiunga na Urusi. Hata hivyo, kura hizi za maoni zenyewe zilikosolewa vibaya mno na watu wa magharibi pamoja na Ukraine, lakini kwa bahati mbaya watu walikuwa wameshaamua na wakasema sisi tuko tayari kujiunga na shirikisho la Urusi. Lakini sababu nyingine za kwa nini hawa waliamua kujiunga na Urusi ni sababu za kiusalama. Mnafahamu kwamba NATO pamoja na nchi za magharibi zenyewe zinashinikiza mipaka ya Urusi na kuweka tishio la moja kwa moja katika usalama wake. Kwa mtazamo wa Urusi, wanasema kuunganishwa kwa maeneo haya ni muhimu kwa kuimarisha usalama wake wa kitaifa dhidi ya kile ambacho wanaona ni matishio kutoka katika mataifa ambayo yapo kule magharibi ambayo yanaishinikiza Ukraine kuwa mwanachama wa NATO. Kwa hivyo Urusi walifanikiwa kujenga hizi hoja, wakafanikiwa kuyaunganisha haya maeneo kwa ajili ya kuwalinda watu wenye asili ya Urusi, kuhifadhi tamaduni zao, lakini pia kujibu kile ambacho wanakiona kama tishio kutoka kwa Ukraine na nchi za magharibi. Hata hivyo, hatua hii tumeona imesababisha mvutano mkubwa wa kimataifa, huku Ukraine na jumuiya za kimataifa kwa kiasi kikubwa zikipinga hatua hizi za ukiukwaji wa sheria za kimataifa pamoja na uhuru wa Ukraine. Yani wao wanasema Ukraine kukuruhusu mataifa ya magharibi kuweka silaha katika mipaka yake na Urusi, wanasema hiyo ni haki yao ya msingi, lakini Urusi kujilinda mipaka yao isishambuliwe wala taifa lao lisishambuliwe, wanasema bwana Vladimir Putin ni mkorofi, ni dikteta pamoja na mambo mengine. Kwa hiyo leo nafikiri kaamua kuwaambia ule ukweli kazi kwamba pamoja na mipango mingine yote ambayo wako nayo, lakini ni lazima wajue kwamba impossible is impossible, na hii ndio kauli ambayo tunaweza tukawaacha nayo.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.